Sasa hivi naingia kwenye behewa mojawapo lenye abiria wengi. Kwa hiyo mnitafutie behewa lenye abiria wengi, nitaingia humo, nitazungumza na wananchi kwa niaba ya wananchi wengine. Lengo ni kwamba nataka nikapate pia test ya Watanzania wengine wanaotumia treni hii. Nimekuja kuangalia hapa kwa sababu ya adha kubwa ya usafiri huu. Usafiri huu ni mzuri sana, lakini nataka nikasikilize kwa wananchi wenyewe pia kwamba je, kuna matatizo gani na wananishauri nini kama mkuu wa mkoa, ili hayo ndio tuweze kuyatekeleza na tuweze kuboresha kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafahamu pia kwamba upande huu kuna hitilafu kubwa sana pia barabara. Barabara yetu inajengwa kwa kilomita 23 karibu nukta 6. Ni barabara inayojengwa kwa bilioni 231.5. Na ni barabara ambayo ujenzi wake hawa China wanaotujengea hawa hawajatengeneza pia mahali pengine bypass nzuri, lakini vile vile pale ambapo inabidi magari mawili yapishane kuna sehemu ya linapita moja. Kwa kutoka mjini saa 12 huko Gongo la Mboto tunafika saa 6. Kwa hilo ndilo pia lililoleta tena hapa. Lakini nichukue nafasi hii watu wa TRC kwanza kuwapongezeni kwa kazi hii, kwa sababu nafahamu historia ya reli hii. Reli hii tangu iko na Muhindi ilikuwa katika hali mbaya sana. Haya mabehewa haya ambayo baadhi ya abiria wamepanda haya, nafahamu kwamba yalikuwa ni mabehewa ya grade 2, yalikuwa na vitanda, na nyinyi ili kuweza kuwapa huduma wananchi mkaamua kuyatengeneza ili angalau yaweze kufit na watu waweze kukaa. Sasa hilo nafahamu kwa historia hiyo, ila sasa hivi nafahamu pia kuna changamoto pia nyingi ambazo kwenu nimeshawasikiliza. Sasa nahitaji pia nikasikilize kwa wananchi ili angalau kwa pamoja nichanganye mawazo na niwashauri sasa namna njema ya kuweza kuwabeba watu wa kutoka huko Gongo la Mboto kwenda mpaka Chanika, kwenda mpaka Zingiziwa, kwenda mpaka Buyuni na maeneo mengineyo ambayo watu wanatumia reli hii. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais Samia ameona watu ambao wanadandia hii treni, na alipokuwa ameona hilo, na ndiye niambia hebu fuatilia hiyo treni ikoje. Kwa mguu huu ni mguu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye aliyeliona hilo na ameona watu wakidandia usiku usiku, na nimekuwa nikipigishana simu na kuna abiria wengine wana moyo mzuri sana, wanampigia mkuu wa mkoa hata saa 5. Kuna siku treni ilikaa pale mpaka karibu saa 5, abiria walikuwa hawajachukuliwa na walikuwa wengi sana, na abiria waliniambia. Kwa hiyo haya tutayasikiliza pia, ndio maana nimesema mtanichagulia ile behewa moja, kwenye kituo kingine nitahamia behewa jingine. Tunapokaribia mjini nitatoa matangazo ya jumla kupitia kile chumba ambacho mtaniambia sasa ni wapi ambako nikakaa, ili angalau tuweze kuyaongea haya. Lakini nawashukuru sana pia kwa walimu wote kupanda treni hii bure, wanaotoka huku na wanaopandia njiani. Na hili pia tuko pia kwenye mazungumzo na wenzetu pia wa mabasi mengine. Kwa nini tunasema mwalimu? Mwalimu saa 12 ataondoka kila siku, lazima afike kazini. Daktari ana shift, nesi ana shift. Kwa kuna muda nesi anakwenda saa 12, kuna muda nesi anaingia saa 4, kuna muda nesi ataingia saa 8, lakini mwalimu ni saa 12 kutoka saa 10 kila siku. Na ndio maana tunasema mwalimu kila siku, mwalimu. Kwa hili nawashukuruni sana kwa mwalimu kupanda bure, na sera hii iendelee hivyo hivyo, na tunaendelea tena kuitanua ili angalau iweze kufika pia kwa wadau wengine wa usafirishaji wa mabasi. Sasa baada ya kusema haya, ndugu zanguni waandishi wa habari, nadhani hali mmejionea wenyewe, na kama tumeona wenyewe tutawauliza pia wananchi, lakini na nyie kama mna swali lolote niulizeni sasa hivi kabla hatujatawanyika, au kama